Lawama zinakwenda kwa watu wanaoongoza mpira wa nchi hii. Wana shida.
Wanaonekana
Wangekuwa hawana shida, vinavyolalamikiwa vina mantiki, walipaswa waviangalie, kwa sababu vinakwenda kuwachafua hata wao. Huenda kuna watu wanawadanganya ambao wanapenda mpira wa nchi hii, lakini sio watu wa mpira, na kuna watu wengine ni watu wa mpira, lakini ni watu ambao wanatanguliza maslahi yao binafsi kuliko mpira wetu.
kuliko mpira wenyewe.
Wanaweza wakawa wanawananga kwa kujidai wako nao pamoja, lakini wakikaa kwenye vijiwe vyao pembeni wanasema kabisa hii sio. Ndio maana nikasema watu wanaojinasibu wa mpira wa nchi hii, tena ambao wameshika mamlaka, wana shida kaka. Kuna vitu vikilalamikiwa unaweza kuvipuuza kusema haya ni mambo yao ya Usimba na Uyanga, lakini kuna vitu vikilalamikiwa viko sahihi, hata wewe havikufanyi uoni haya au uoni kama vinaweka doa. Usisingizie tu kusema kwamba mpira wetu unahitaji fedha, ndio unahitaji fedha mpaka chafu. Fedha hizi zinazokwenda kwenye vilabu vingine, hizi fedha ni chafu, zinakuja kuharibu mpira, hiyo iko wazi. Kigoma kuna tukio limefanyika kabla ya mechi ya Mashujaa.
Kigoma
Wamefanya yani timu wakati wanakwenda kucheza mchezo wao wa ligi, wamekwenda kufanya maongezi ya kurenew mkataba wao wa udhamini, mechi inachezwa kesho. Kwa habari za watu wa Kigoma, kwa sababu nchi hii mpira si Simba na Yanga, basi hao watu wa Simba walioko Kigoma walizungumza kila kitu kilichokuwa kinaendelea Kigoma. Sasa wewe unaweza ukasema fedha hizo ni halali, zinakuja kuufanya mpira ukue.
inakuwa hatari,
Mimi sijui wewe unashabikia timu gani, maana nchi hii kila mtu Simba Yanga, mpaka wanawake wasiojua mpira wana Simba Yanga. Lakini nataka nikwambie kwa uongo uongo huu tunaokwenda nao na kujidai sisi ni mabingwa wa kupuuza kwamba wache waseme, huu ndio unaotufanya sisi hatufanikiwi. Sisi tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza nchi ya mpira, lakini hatutafaulu kwa sababu hata wale wanaokaa kwenye mamlaka hawakai kwa sababu ya kitu kile kilichopo, wanakaa wakitazama maslahi yao. Mimi siamini watu walioko TFF pale wanapenda eti kuonekana mazingira yaliyopo yanampendelea mtu mmoja zaidi kama hakuna maslahi yao.
lazima kutakuwa na kitu.
Ndo maana yake, kwa sababu mpira huwa Tanzania usio Simba na Yanga. Maana yake hata pale kwenye uongozi wa chama cha mpira kuna Simba na Yanga,
Kuna makundi maanake wamejigawa,
ndo maana yake. Lakini kwa nini vitu vinavyoleta controversial kama hivi vinafanyika na wanavilinda? Maana yake kuna kitu zaidi ya Usimba na Uyanga unaendelea, maana yake kuna maslahi. Kama walitaka kulazimisha mtu mmoja ambaye anadhamini klabu moja inagombania ubingwa kwenye ligi hiyo hiyo aweke udhamini wa timu zote zivae beji, walilazimisha, klabu moja ikakataa, baadaye wakaona ni kweli. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana nguvu za kumlazimisha huyo mmoja afate kile alichokuwa nakitaka ambacho sio sahihi. Wakaona njia sahihi ya hichi tulichokipata kutoka kwa hawa ambao walikuwa wanataka wafanye hili, tunatakiwa tubadilishe, na ndio wamekuja na utaratibu huu. Lakini utaratibu ni ule ule wa kumfanya yule mtu anayedhamini kile klabu kimoja na kuisimamia ili iwe na mafanikio anufaike.
ni kama wamegeuza shilingi.
Ndo maana yake. Na ndo maana watu ambao ni wa mpira wa nchi, mimi nasema wengi ni wanafiki. Tuna watu wengi wa mpira nchi hii, lakini hawazungumzia haya. Wanaozungumzia ni kina sisi ambao tuko ni washabiki, hatuna kadi ya wanachama wa timu hata moja. Lakini wako watu wanaojua mpira na wanajua hichi kinachoendelea sio sahihi, na hawajalishi ni Simba au Yanga, lakini hawasemi. Sijui unanielewa vizuri.
Wakati
Asilia mbali walioko wanaoongoza TFF, wengine hawaongozi mpira wa nchi hii, ni wadau wa mpira na walishakuwa viongozi wa chama cha mpira cha nchi hii, wapo na wanaona hii sio sahihi, lakini wanaogopa kusema kwa sababu ni wanafiki.
hao wanaogopa mamlaka,
Ni wanafiki. Mamlaka inahusika nini? Mamlaka ya mpira ipo kwa sababu ya kuchangia maendeleo ya mpira wa nchi. Nyinyi kama wadau wa mpira ambao mmeshakuwa mpaka viongozi, mnapaswa kuyasemea hayo, kuwafanya wale na wenyewe waamke. Kuna pengine na wale wanawatazameni nyinyi mnasema nini? Nyinyi mmeshaongoza kabla yao.
maanake kuongeza kelele ziwe nyingi,
Ndo maana yake. Kama hawawashauri kimya kimya huko, maana yake walipaswa wazungumze ili watu wengine tuwaheshimu, tuwaone wao na wao wanaliona ili na wakubaliani nalo. Ndio maana mimi nataka nikwambie watu wengi wa mpira wa nchi hii ni wanafiki na hawapo kwa sababu ya maslahi ya mpira wa nchi. Labda inawezekana kuna maelekezo mengine wanaoyajua wao yalipo, wanaogopa hayo maelekezo kwa sababu wanajua yametoka wapi, wameona wakae kimya.
ndo wawe wote sasa wadau wa soka.
Inawezekana si unafiki ukishamiri sehemu.
Unafiki ukishamiri sehemu, watu wanapokuwa wanafiki, maana yake wanaweza wakaogopa kulisemea jambo hata kama ni la haki. Moja, wanaweza wakaogopa kwamba atanichukuliaje fulani kwa sababu yeye ndo anaongoza mpira. Mbili, inawezekana kwa nini hii inaendelea na ipo, inawezekana ina baraka sehemu tofauti kutoka kwenye sehemu tofauti na mpira wa miguu. Ndio maana nikakwambia tusidanganyane.
Sasa kwa hali hii
Tuna mpira wa uongo uongo, kwa sababu Simba alichukua ubingwa miaka 4 mfululizo, basi inalazimishwa na Yanga lazima achukue ubingwa miaka 4 mfululizo.
inalazimishwa.
Inalazimishwa kwa sababu mazingira haya nayo yazungumza mimi toka tunaanza kuongea na wewe hapa katika mada hii yanajionyesha wazi ni ya kufanya mtu mmoja afanikiwe. Maana yake ni kwamba watu wameshapanga, tutachukua miaka 4, tutachukua miaka 5. Sisemi Yanga tu, hata ingekuwa kwa Simba kuna viashiria vya namna hiyo, bado watu wanaokaa kimya watakuwa ni wanafiki na hawako kwa ajili ya mpira wa nchi hii, wana mambo mengine.
Lakini kuna mtu anajiuliza kwa nini Simba yenyewe ilichukua mara 4? Unajuaje kama havikuwepo viashiria hivyo mpaka Simba anachukua mara 4 watu wamekaa?
Wewe haukuwepo wakati Simba anachukua miaka 4 mfululizo. Wewe ndugu mwandishi ulikuwa hujaanza kazi hii, na kama ulikuwa hujaanza ulikuwa uone. Ulikuwa Simba alidhamini vilabu 9 au 10 yeye peke yake.
Kwa hiyo kosa,
Simba ngoja ngoja sijamaliza. Simba alimlazimisha Yanga ni kufunge tu kwa nguvu misimu 4 5 mfululizo. Si game zilikuwa zinaonekana zina fair. Simba yuko kwenye ubora, Yanga alikuwa anapata matokeo, anapata sare, anashinda. Uongo kweli? Kwa sababu gani? Kwa sababu ndo mpira huo ulivyo. Haijalishi wewe una quality kiasi gani, wewe huwezi kushinda game 4 mpaka 5 dhidi ya mpinzani wako mfululizo, hata kama mpinzani wako angekuwa anachukua wachezaji wa ndani tu. Maana yake ni kwamba kuna vitu vinalazimishwa na watu wa kwenye mpira wa nchi hii wanaona ni sawa, wanafikiri ndio raha ya mpira, lakini wanauharibu mpira huu. Sijui unanielewa? Simba akachukua miaka 4 mfululizo, Yanga ilikuwaje? Yanga ilikuwa na matatizo mengi. Yanga walikuwa wanaomba, wewe ulikuwa hujui. Huwezi kuchukua ubingwa kama uongozi wenyewe ulikuwa hauna. Yanga ilikuwa inaongozwa mpaka na kocha amekuja tena, kocha wa kigeni kutoka Kongo, yeye ndo anaiongoza klabu isafiri iende wapi. Kwa hiyo Yanga, Simba alichukua ubingwa miaka 4 mfululizo, lakini Yanga ilikuwa dhaifu sana na ilikuwa inajionyesha. Sio hii Simba haijawa na udhaifu wa kukaa miaka misimu 3 4 bila kuchukua ubingwa. Maana yake hii inalazimishwa kwa sababu ile ilitokea. Ndiyo maana watu wanasema watu wanaoongoza mpira pale wanahusika 100%.
Kwa hiyo maana yake Simba wakati anachukua mara 4 mfululizo walitumia madhaifu ya Young Africans.
Ndio maana yake. Na madhaifu hayo yalikuwa Yanga walikuwa hawana uongozi thabiti wa kimpira. Wakati wao wa Simba walikuwa wameshahama, wamehamia kwenye mpira, Yanga walikuwa bado wana mambo yao mengine, wakifikiri ligi ni ile ile ya miaka nenda rudi.
Kumbe mambo yanabadilika kila siku.
Kumbe mambo yanabadilika. Hatukatai Yanga wamekuwa mabingwa, wamebadilika, wamekuja wanaongoza, wamekuja kimpira, lakini kuna vitu vimeongezeka ambavyo vinajionyesha dhahiri sasa kwamba vinalazimisha. Nataka nikwambie kwenye ligi ya ushindani tunayojisifu sisi, ligi yetu namba 4 sio namba 5 kwa ubora. Hii nikitizama jinsi Azam anavyowekeza, Simba anavyowekeza, Yanga anavyowekeza, haimfanyi mtu mmoja achukue ubingwa misimu mitatu mfululizo kama hakuna mipango.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani. Wewe unaniambia kwamba Simba alichukua misimu 4 mfululizo.
Lakini wewe unafuatilia mpira sana mpaka Ulaya, umeangalia ligi kuu nchini Uingereza. Manchester City kachukua back to back mara 4. Na ni ligi ambayo inasemekana ni ligi bora na watu wanasajili kila siku wanawekeza. Unasemaje kwamba kwa Tanzania hii timu haiwezi kachukua mara 4 kutokana na jinsi wanavyowekeza?
Turudi huko huko ulipokwenda Uingereza. Kwa muda wa misimu 10 kama sio zaidi ya 10, ni nani anawekeza Uingereza kumzidi Manchester City?
Hata Man U ni mipango tu inakataa. Mbona
Uwekezaji wao utazame, wanauwekeza katika mazingira aina gani? Timu iliyokuwa na mazingira mazuri bora ya kuwafanya wachezaji wazuri na walio bora kukimbilia kwenda kucheza ni Manchester City kwa Uingereza.
kwa ubora upi unaozungumza?
Mazingira yenye ubora kuanzia uongozi wao wa juu, kurugenzi ya ufundi mpaka mwalimu wao. Kwa hiyo Manchester City katika miaka ya karibuni wamekuwa wakivutia wachezaji wakubwa, wachezaji walio wenye ubora. Wamekuwa wakifanya mabadiliko ya wachezaji. Kama kuna wachezaji wengine wanafanya mabadiliko ya wachezaji wengine, tumewaona mpaka wamekuwa washabiki wao waandamane, waingie barabarani na wao ndio wanafanya usajili. Uongo kweli? Lakini Manchester City dirisha hili lidogo lililopita wamemchukua mchezaji alikuwa na karibu ya uchezaji bora Ujerumani, Marmoush.
Hajaenda Man City kwenye dirisha dogo?
Ameenda.
Yule mchezaji unamwonaje?
Yuko.
Nani kwenye ligi ya Uingereza ile, klabu gani kama sio Man City imefanya usajili wa mchezaji kama yule? Unajua ni kwa nini Man City wamefanya hivi? Wameshagundua aina ya timu walionayo, wanatakiwa waibadili, walete wachezaji ambao wana ambition mpya. Man City wamekuwa wakifanya hivyo kwa misimu mingi zaidi kuliko wenzao. Mafanikio yanaletwa na mipangilio. Man City ndio klabu yenye mipangilio sahihi kwa Uingereza kuliko vilabu vingine vyote, na hiyo imejionyesha. Alikuwa Chelsea kabla ya Man City, alipokuja Man City akawa Chelsea na Man City, akaja na Liverpool. Liverpool si inaonekana na ubora, si ndivyo? Lakini bado Liverpool ameonekana kuna kipindi alikuwa anafeli kuchukua ubingwa kwa sababu ya uwekezaji, wakati yeye alikuwa na kikosi cha wachezaji ambao akipata majeruhi anarudi nyuma, mwenzake alikuwa na wachezaji mpaka kwenye benchi wenye ubora. Uongo kweli? Ndio maana usije ukahesabu kwamba Uingereza vilabu vyote vinawekeza sawa na Man City. Man City mpaka leo ana kashfa ya kuonekana kwamba ana chiti katika vitabu vya kimahesabu, hana kesi hiyo,
Ya kutumia pesa nyingi.
anatumia pesa nyingi kuliko wenzao. Uongo kweli? Kwa hiyo hilo usilifananishe.